Kwa kuwa serikali imekuwa inajitahidi sana kujenga vituo vya kutolea huduma ya afya kama hospitali za wilaya, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna wilaya zingine ambazo zina majimbo zaidi ya moja, zingine zina majimbo mawili, zingine majimbo matatu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, je, kwa sababu hiyo kunakuwa na matatizo ya upatikanaji wa huduma ya hospitali ya wilaya kutokana na umbali na jiografia za wilaya hizo. Je, serikali hamuoni kwamba mfanye mkakati wa kujenga hospitali za ziada kwenye wilaya ambazo zina majimbo zaidi ya moja?
Ni kweli kwamba serikali imefanya maboresho makubwa sana kwenye sekta ya afya kwa kujenga maeneo ya ngazi tofauti ya utoaji huduma za afya. Tumeanza na zahanati kila vijiji na kazi hiyo inaendelea kwenye halmashauri zetu kwenye vijiji, lakini tunajenga vituo vya afya kimkakati kwenye maeneo yetu ya halmashauri kama maeneo ya rufaa ya zile zahanati zetu. Tunajenga hospitali za wilaya, lakini kwenye hili kwa kweli nataka nimpongeze Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye katika kipindi chake cha uongozi aliona kuna umuhimu wa kujenga hospitali za halmashauri kwenye wilaya, tukijua kwamba ziko wilaya zina halmashauri zaidi ya moja. Kwa hiyo kila halmashauri inapata hospitali. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge anataka kujua hizi halmashauri zenye wilaya zenye halmashauri zaidi ya moja, serikali ina mpango gani? Tumeanza ujenzi wa hospitali za halmashauri, tumeanza awamu ya kwanza, zaidi ya halmashauri ziko halmashauri zaidi ya 40 na kitu, na tunaendelea ujenzi wa hospitali kwenye halmashauri. Sasa tuna wilaya zina halmashauri moja lakini na majimbo zaidi ya moja, na jiografia maeneo haya yako maeneo ya jimbo yako kwenye halmashauri moja yako mbali na makao makuu ya halmashauri. Nalizungumza hili kwa sababu najua pia mazingira ya jimbo la mheshimiwa mbunge anayeuliza pale Same, na mimi nimefanya ziara, nimepita Same Magharibi ambako ni makao makuu ya wilaya, lakini Same Mashariki mbali zaidi ya kilomita 100 ambako ndio jimbo jingine lipo, na huko ndio kuna idadi kubwa ya wananchi, lakini pia uzalishaji mkubwa sana, na wengine wako milimani. Ni ngumu kupata huduma za wilaya pale makao makuu ya wilaya ambako tuna hospitali. Na nakumbuka hili lilikiingia kwenye mjadala tulipopeleka mgao wa halmashauri ya halmashauri kuijenga, bado imejengwa tena makao makuu ya wilaya. Sasa hili linawafanya wananchi walioko kule mbali kutopata huduma. Sasa ushauri wangu kwa halmashauri, kwa kuwa nia njema serikali hii ni kusogeza huduma kwa wananchi, na wananchi wa Same Mashariki wako mbali sana na makao makuu ya wilaya na huduma ziko makao makuu ya wilaya. Ni shauri hospitali halmashauri ya wilaya kupitia ofisi ya rasi mkoa wa Kilimanjaro watuandikie sasa serikali waeleze mazingira hayo, ili kwenye mgao unaofuata tuifikirie Same Mashariki kupata hospitali yenye hadhi ya wilaya huko huko Same Mashariki, ili wananchi wale wasipate usumbufu tena wakuja Same Magharibi ambako ndio makao makuu ya wilaya. Kwa hili naamini litaweza kutatua tatizo hili kwenye halmashauri kama hiyo ya kwako, lakini halmashauri nyingine ambazo zina mazingira haya, tukiwa tunaelekea awamu ya pili, watuandikie, waeleze sababu, na wataalamu watakwenda kuangalia sababu hizo. Pale ambako sababu zinakidhi, serikali iko tayari kuendelea kusogeza huduma kwa wananchi kama ambavyo imedhamiriwa. Asante sana.